Okay, so leo tutasoma kusolve simultaneous equation kwa kutumia njia tunaita substitution method. Katika tutorial iliyopita tulisoma elimination na ninarudia maswali yale yale, lakini nitasolve sasa hivi kwa kutumia njia tunaita substitution. Okay, so kusubstitute maana yake nini? Let me give you an example. Kwa mfano una x plus y is equal to 4, alafu nikasema y is equal to 2. Okay? Kwa mfano una equation kama hii hapa. Unasema kwamba x plus y sawa na 4, alafu una equation nyingine anasema y ni sawa na 2. Sawa? Eh? Kwa hiyo kusubstitute maana yake kwenye badala ya kuandika y wewe unaandika 2. Hapa ndo tumesubstitute. Kwa hiyo tumeondoa value ya y tumeweka 2. Kwa hiyo equation yetu sasa hivi itaonekana hivi, x plus 2 is equal to 4. Kwa hiyo tumefanya substitution. Mfano mwingine. Kwa mfano nasema y is equal to m plus 4. Alafu tunaambiwa kwamba lakini m ni x plus y plus 2. Hii value ya m peke yake ni sasa na x plus y plus 2. Sasa kitendo cha kuondoa hii m ya hapa juu alafu nikaweka hii value ambayo inaonekana hapa, kwa maana equation yangu badala ya kuandika hivi nikaiandika y is equal to x plus y plus 2 ambayo ni value ya m yote, hapa nikaweka plus 4. Hapa nitakuwa nimefanya substitution, kwa maana nimeondoa value ya m, nimeondoa m nimeweka value nyingine, value ambayo m ana represent. Kwa hiyo this is all about substitution method, na ya hii ni pia ni katika moja ya njia ambazo ni rahisi kusolve. Sasa ngoja tuanze kusolve. Kwa hiyo unachotaka kukifanya, ukipewa equation yako, equation zako mbili, umepewa equation ya kwanza ambayo ni x plus 3y is equal to 7, alafu umepewa na equation ya pili ambayo ni 2x plus y is equal to 4. Mimi naita equation ya kwanza naita equation ya pili. Kwa hiyo unatumia equation moja kati ya hizi equation mbili ku make subject variable moja ili uweze kuisubstitute kwenye equation ya pili. Na utaona what I mean wakati naendelea kuifanya hili swali. Okay, kwa mfano naweza nikasema from equation number 1 tunaichukua equation ya kwanza ambayo inasema x plus 3y is equal to 7. Mimi ninachofanya na make subject, let's say x. Okay? Kwa hiyo nasema make subject x, ku make subject maana yake unaifanya x iwe ikae huku mwanzoni. Kwa hiyo utapata 7 minus 3y. Okay? Na hii naweza nikaita equation, let's say equation number 3. Na kuandika kwa style ni vizuri kwa sababu kazi yako inakuwa inaonekana iko kwenye mpangilio. Sasa tume make subject x ambayo tumesema is equal to 7 minus 3y kwa sababu 3y itakuja huku. Sasa hivi ninachosema, nasema badala kwenye equation ya pili sasa. Recall equation ya pili nasema ni 2x plus y is equal to 4. Sasa badala ya kuandika 2x mimi nitaandika 2 times, badala ya kuandika x nitaandika hii value ambayo ni 7 minus 3y. Kwa hiyo nasema from equation 2, from equation number 2 ambayo inasema hivi 2x plus y is equal to 4. Sawa? Tunasema substitute equation 3 into equation number 2. Kwa tuna substitute equation 3 ambayo ni hii hapa, equation 3 into equation 2 ambayo ni hii hapa ambayo tumeandika huku ni hii. Kwa hiyo nasema hivi, naposema na substitute maana yake nitaandika 2 times, badala ya kuandika x na hii ni bracket actually, sio times sign. Badala ya kuandika x naandika 7 minus 3y. Kumbuka hapa tuliweka x, lakini sasa hivi badala ya kuandika hii x naandika value ambayo x ana represent. Kwa hiyo nimeandika 7 minus 3y then plus y is equal to 4. Sasa kama ukiangalia vizuri equation utagundua kwamba sasa hivi ni rahisi kusolve kwa sababu tuna just variable moja ambayo ni y. Kwa hiyo unachofanya ni kufungua bracket, na ukifungua bracket unapata 14 minus 6y plus y is equal to 4, ambapo utapata 14 minus 6y plus y unapata minus 5y au negative 5y is equal to 4. Ili to solve for value of y, hii inaileta upande huu na huu inamleta upande huu, kwa hiyo itakuwa ni 14 minus 4, kwa utapata 5y is equal to 10, ambapo nitasema 5y is equal to 10 na divide by 5 na divide by 5 utapata y is equal to 2. Kwa hiyo tumesolve value of y.
Ili kusolve value of x naweza nika recall hapa. Kwa hiyo nasema from equation number 3, from equation number 3, equation number 3 nasema x is equal to 7 minus 3y. Kwa hiyo badala, lakini y naijua ni 2, kwa hiyo badala ya kuandika y pia na substitute, na maana hii njia tunaita substitution, tuna substitute. Kwa hiyo nasema x is equal to 7 minus 3, badala ya kuandika y unaweka 2, kwa hiyo utapata x is equal to 7 minus 6, x is equal to 1. Okay? Kwa hiyo unasema therefore x is equal to 1 and y is equal to 2. Au unaweza kuandika kama tulivyosema mwanzo, unasema x, y is equal to 1, 2. Majibu yote yanakubalika. Kwa hiyo ni njia hii tunaita substitution method. Okay? Sasa I think imeeleweka, lakini acha nitoe mfano wa pili. Kwa hiyo let's delete this. Wacha tuifute hii na wacha tufute upande huu. Kwa hiyo i-review hii swali la kwanza, na kama utakuwa na swali lolote please feel free to ask kwenye comment hapa, unaweza kunitumia email moja kwa moja. Sasa katika previous tutorial tulitoa mfano mwingine ambao ulikuwa unasema, let me remember. Yeah, ilikuwa inasema ni 4m minus 7n is equal to negative 19, alafu tukasema ni n minus 2m is equal to 2. Hili swali niliwapa kama homework, na kama ulifanya basi it's good for you, lakini kama hujafanya na kushauri kajaribu kuifanya kwa kutumia njia ambayo inaitwa elimination method. Mimi nalisolve hili swali kwa kutumia njia tunaita substitution method. Kwa hiyo naandika solution ni kwa hiyo ni kama vile tulivyosema mwanzoni, unachofanya unachukua moja kati ya hizi equation mbili. Kwa hiyo kwa urahisi mimi nachukua equation hii ya pili kwa sababu ku make subject huyu n inakuwa ni easy kwenye hii equation hii hapa ya pili kuliko equation hii ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kusema from equation number 2 ambayo nasema n minus 2m is equal to 2. By the way, hii unaweza kaita equation ya kwanza na hii tukaita equation ya pili. Ndio maana nimesema from equation number 2. Kwa hiyo na make subject n, nasema n is equal to 2 plus 2m, okay? Kwa hiyo equation tuite equation number 3. Kwa baadaye nasema hivi, kwa sababu tumetumia equation ya pili tayari, sasa hivi na substitute value ya n kwenye equation ya kwanza ambayo nilikuwa sijaitumia. Kwa hiyo naandika substitute equation number 3 into equation number 1. Okay? Kwa hiyo naangalia equation number 1 ilikuwa inasema hivi 4m minus 7n is equal to 19. Kwa badala kwenye n, badala ya kuandika n nitakuwa naandika hii equation number 3 ambayo inaonekana hapa. Kwa utasema ni 4m minus 7, badala ya kuandika n unaandika 2 plus 2m is equal to 19. Kwa utasema ni 4m minus 14 minus 14m is equal to negative 19. Kwa tumefungua bracket kwa sababu hapo kuna negative, ndio maana hapo kuna negative na hapo kuna negative. Hii ni 2 actually. Kwa hiyo unaweka pamoja hawa wanaofanana ambao ni 4m na negative 4 na negative 14m, unapata negative 10m is equal to, huku kuna negative 19 na huyu jamaa tukimleta upande huu atakuwa ni plus 14. Kwa utapata negative 10m is equal to, ukizijumlisha hizi mbili unapata negative 5. Kwa hiyo kupata value ya m una divide by 10 negative na huku una divide by negative 10, unapata m is equal to 1 over 2. Okay? Kwa hiyo kupata value ya n tunaweza tukasubstitute equation yetu kuja hapa, unaweza kusubstitute value ya m kwenye hii equation number 3. Kwa hiyo naweza nikasema from equation number 3 ambayo nasema n is equal to 2 plus 2m, lakini but m naijua ni 1 over 2. Kwa hiyo nasema n is equal to 2 plus 2 times m, badala ya kuandika m unaweka 1 over 2. Kwa hiyo utapata n is equal to 2 plus 2 times 1 over 2 is 1. Kwa n is equal to 3. Okay? Kwa hiyo utasema therefore value ya m ni 1 over 2, value ya n ni 3. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni value mbili ambazo ndio unazihitaji kuzitafuta kwenye equation yako. Kwa hiyo na kuprove hii kitu kwamba ni kweli iko sahihi, take these values of m and n unazisubstitute kwenye equation yako hapa. Ukichukua m ni a half, let's say mimi nataka ni prove kwenye equation hii hapa. N weka hapa n ni 3, kwa weka hapa 3 minus 2 times m, m ni a half, kwa hiyo utapata 1 ambapo ni kweli imekuja 2. Kwa hiyo tumeprove kwamba hii ni sahihi, lakini pia unatakiwa prove kwenye equation pia ya kwanza nayo inabidi agree, kwa maana ilete the same 19 kama inaonekana hapa. Kama ukiona haileti ujue umekosea wewe, okay? Kwa hiyo yeah, that's it about this tutorial, na kama utakuwa na swali lolote please be free to ask. And thank you for watching. I hope to see you in the next tutorial. Thank you and have a good time. Bye.